Mimi hapa Wafalme wa Pili sura yake ya 6 mstari wake wa kwanza hadi 7 nitasoma mwenyewe. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordan, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordan wakakata miti, lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka maji. Chuma cha shoka kikaanguka maji. Naomba uzingatie hapo. Chuma cha shoka kikaanguka maji. Akalia akasema, ole wangu Bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti akakitupa pale pale. Chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa. Tuombe. Byanya byangine abecha byuunda tukanine obe msau obebe baunjwa tuna uelele ebyo mwingana china la Yesu. Amen. Tulikuwa na mambo mengi ambayo tungejifunza, lakini kwa sababu muda haupo, naona ya kwamba tutakata. Tulikuwa tumeandaa yafuatayo katika somo letu: faida iliyopo au faida ya wana wa manabii kukaa pamoja na manabii. Wana faida gani? Nini wanachokipata? Maana ndiyo teme yetu. Jambo la pili, tungejifunza faida iliyopo kuwa na nabii katika mji. Kwenye mji wenu mkiwa na nabii kuna faida ni zipi? Na ya tatu, tungeona hasara iliyopo kati ya wana wa nabii na nabii. Kuna hasara gani hao watu wakikaa pamoja pia? Amen. Amen. Lakini kwa sababu muda haupo, basi tutaona, tutaenda kama vile Mungu atapendezwa. Niwashukuruni sana walimu walionitangulia tangu jana na waleo asubuhi, wamenisaidia mambo mengine labda sitayagusa, kwa sababu katika mstari tuliotoka kusoma kuna watu watatu. Mtu wa kwanza ni mwana wa nabii, mtu wa pili ni nabii, na mtu wa tatu ni kuhani. Sasa tungeanza kuona mwana wa nabii ni nani, nabii na kuhani, lakini walitangulia wamezungumza hayo. Ila tu naomba nikazie kuhusu neno kuhani. Kuhani. Ukifika kanisani, sisi wachungaji kanisani, ukuhani hautasikia. Lakini ukifika kwa waombaji utasikia neno ukuhani, ukuhani, ukuhani. Ninaeleweka? Ukifika kanisani hautasikia watu wanasema huduma ya kikuhani, lakini ukifika kwa waombaji utasikia ukuhani, ukuhani, ukuhani. Amen. Amen. Na hapo tungejifunza mengi sana, lakini acha tuache tu. Ila napenda kusema hivi, huduma ya kikuhani Ilikuwa wakati wa Agano la Kale. Mungu aliacha huduma ngapi? Tano. Na kwa hiyo tunaenda nazo. Wewe ungekuwa kuhani hapa, ungesimama hivi, nisimame hivi, unaniona? Nafikiri palikuwa wazi hivi. Panakuwa wazi kwa sababu lile pazia la hekalu ambalo lilikuwa limetenganisha patakatifu na patakatifu pa patakatifu lilifanyaje? Lilipasuka. Pamekuwa wazi, kila mtu anakuwa anaingia hapa. Uko na dhambi, unajificha, unaingia hapa. Nani aliye na kosa aingie patakatifu pa patakatifu na akarudi akiwa mzima? Amen. Na maana Yesu alitufanya sisi sote kuwa makuhani miongoni mwa makuhani. Amen. Sisi sote ni makuhani miongoni mwa nini? Si amesimama, si mwanamke. Alikuwa anasimama pale, anaingia pale kufukizia uvumba. Lakini anafanyaje? Sisi sote ni nani? Amen. Naomba nikazie tena neno. Jana nilipofika nilikuta unabii unatolewa hapa. Palikuwepo na swali nimelisahau. Watu wakaanza kusema juu ya kanzu, kanzu sijui nini. Naomba niulize, kuna kominote gani isiyovaa kanzu? Ile kominote isiyovaa kanzu ni ipi? Hapa watasimama na masuti ndiyo, lakini sasa nenda wakati wa ubatizo wanavaa kanzu. Kwa nini wanavaa kanzu? Na huku ni manini? Masuti. Kumbe kominote zetu zinavaa makanzu. Ni vazi la huduma. Kwa wanaume inaficha aibu nzuri sana, kwa wanawake inaficha aibu. Jinsi tunavyorukaruka, ukianguka ukiwa na kanzu unasitiri mwili wako vizuri sana. Amen. Hilo lisiwasumbue. Ili kupamba, anaweka msalaba, anaweka rangi, kwani kuna tatizo gani? Kila mtu anajisikia kama alivyo. Ndiyo, inawezekana. Kuna wengine wanahudumu wakiwa na hali yao na Mungu wao, huko anatuficha ya kwamba tuko na Mungu mmoja, lakini kumbe wao wako kinyume nasi. Inawezekana inatokana na yule Mungu wao, hatujui, ila tunachokijua ni kile tunachokiona. Tuko pamoja? Kwa hiyo kanzu isiwasumbue. Mungu hatatuhukumu kwa sababu tumevaa makanzu ya rangi nyekundu, ya jaune, eti Mungu anihukumu ni dhambi nisiende mbinguni. Hilo andiko liko wapi? Lakini tuko pamoja? Tuko pamoja? Hilo lisikusumbue, lisikusumbue kabisa. Hata mimi hivi ningevaa kanzu. Kwanza nashangaa kila mwaka tunaingia pamoja, sijaona hata mmoja amenibariki kanzu. Mchungaji, si mnaona nitapima kwanza mchungaji. Si tunazivaaga wakati wa ubatizo. Amen. Hebu tuende na somo letu. Sema ya kwamba sitafika tena huko mbali, tuone faida ya wana wa manabii kukaa pamoja na manabii. Nimekwenda kuorodhesha faida tano ya wana wa manabii kukaa pamoja na manabii. Muda ukisonga tutakwenda kuona angalau tatu nne, lakini zaidi sana nitagusia kwa faida ya tano. Amen. Kwa faida ya ngapi? Ya tano. Maana ikiwa tumefika hapa, tumeitwa ya kwamba nije nikafundishe faida iliyopo kati ya wana wa manabii na manabii na makuhani. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuanze kuona faida ya kwanza. Mwalimu asubuhi alikwenda kufafanua vizuri sana mwana wa nabii ni nani. Ukisoma, hebu tusome. Soma Wafalme huyo wa pili sura yake ya pili mstari wa kwanza hadi sita. Kuna msomaji anisaidie.
Wa pili.
Sura yake ya pili kwanza mstari wa kwanza hadi 6.
Biblia inasema hivi: ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. 2. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Beteli. 3. Elisha akasema, kama Bwana uishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Beteli. Basi wana wa manabii waliokuwako Beteli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo? Isiwe mkubwa wako. Samani, asiwe mkubwa wako. Akasema, naam, najua. Nyamazeni. 4. Elisha akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako aishivyo, sitakuacha. Na hao wakafika Yeriko. 5 ndo mwisho. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo, asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua. Nyamazeni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa napenda nichukue tu miji miwili. Miji mingapi? Miwili. Beteli na Yeriko. Eliya anataka kupandishwa na Mungu kwa upepo wa kisulisuli kwenda wapi? Mbinguni. Akamwambia Elisha ya kwamba wewe kaa hapa, mimi Bwana ameniambia ya kwamba niende Beteli, kwa hiyo wewe ubaki hapa. Elisha akamwambia sitakuacha, tutaambatana wote. Wakaenda. Walipofika Beteli walikuta wana wa manabii wakiwa wapi? Beteli. Wale wana wa manabii wakamwendea Elisha kumwambia ya kwamba unajua siri iliyopo ni kwamba leo Bwana atachukua bwana wako asiwe mkubwa wako leo hii. Elisha akawaambia nyamazeni, najua. Narudia kwenye mafundisho ya jana. Mwalimu wa jana alisema ya kwamba nabii, mwana wa nabii, nao pia walikuwa wanatabiri. Ni kweli walikuwa wanaonyeshwa mambo na Mungu. Mwana wa nabii ni nabii, mwana wa njoka heki upalele njoka. Haitawezekana nyoka kuzaa mbuzi. Haitawezekana mtu kuzaa nyama. Mtu atazaa mtu na mbuzi atazaa mbuzi. Na mwana wa nabii ni amezaliwa na nani? Na nabii. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukisoma sura yake ya 9 ya Wafalme utakwenda kuona ya kwamba kwa lugha nyingine wanaitwa manabii wadogo, manabii vijana. Ina maana kwamba walikuwa ni manabii pia, lakini walikuwa chini ya nabii mkuu. Amen. Juu ya nini? Walikuwa wakifundishwa. Beteli palikuwepo na shule la wana wa manabii. Walipofika Yeriko wakakuta tena wana wa manabii wako pale ambao walikuwa ni wanafunzi wanafundishwa. Faida iliyopo ni kwamba walifaidika kwa sababu walipokea mafundisho kutoka kwa manabii. Hiyo ni faida ya ngapi? Ya kwanza. Walinyenyekea, wakakaa, wakakubali kufundishwa. Lakini si leo hii tuwashauri bichina aya tufanyeje? Mtusaidie.
Tufanyeje? Tukifundisha bashetizenga basoko, twende wapi? Tutafundisha. Kama ni saa tutafanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu walijinyenyekesha chini ya manabii wakipokea mafundisho, na ndio maana unabii wao ulikamilika. Utakuwa mwanafunzi lini usiyependa kufundishwa, usiyependa kukaa chini ya nabii? Kidogo mzozano, labda samani manabii au wamama wa vyumba vya manabii vya maombi wangepandisha vidole, ambao tunaita ni manabii wetu, wangepandisha vidole sana, wenye kusimamia vyumba vya maombi ni wawili tu, watatu tu, nne, tano, sita, tano. Sasa waulize hapo, mzozano kidogo tu na nabii wako, unaenda kufanya chumba cha maombi kidogo tu, haujabarikiwa. Sasa hizo baraka unazoenda nazo huko zinatoka wapi? Unalazimisha. Tusidanganyane, unalazimisha. Kaa chini ya nabii akufundishe, akuandae, baadaye ukishaandaliwa anakutuma nenda, utaenda na baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sisi ukishapewa wewe unajua ya kwamba, sikiliza nikwambie, kuna unabii na neno la unabii ni mambo mawili tofauti. Usifikiri ya kwamba ukipata neno la unabii na wewe unajiita kuwa nabii. Hapana, fundishwa. Neno la unabii, kama mimi si nabii au mtu mwingine si nabii, anaonyeshwa mambo fulani, anakwenda kumwambia mtu fulani, Mungu, nimeona hivi, nimeona hivi, nimeona hivi. Si nabii, lakini ameona neno hilo linaitwa neno la nini? La unabii. Amepewa tu ili atoe, lakini si nabii. Sikiliza nikwambie, mpangilio wa Agano la Kale zamani, sio hii Biblia tulionayo kwa sasa. Agano la Kale la Waisraeli, Danieli hakuwa nabii. Danieli alipata kuwa nabii mkuu kipindi Yesu aliposema neno lake ya kwamba mtakapofanya nini? Mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, lililoandikwa na nabii na Danieli, asomaye anafanya nini? Huyu ni nabii. Ndio maana kwenye utaratibu huu Danieli amewekwa kuwa nani? Nabii mkuu, miongoni mwa manabii wakuu wangapi?